Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni mwema.
We mwema, we mwema, sijui nimefika fikaje mahali hapa. We mwema,
Mungu wetu wa mbinguni, wewe ni mwema.
We mwema, we mwema, sijui nimefika fikaje mahali hapa. We mwema,
Baba yangu wa mbinguni, wewe ni mwema.
We mwema, We mwema, sijui nimefika fikaje mahali hapa.
Mwema.
We mwema,
Wewe u mwema.
We mwema, we mwema, sijui nimefika fikaje mahali hapa. We mwema.
Nimefikaje hapa sijui, nimevuka.
Watu wa Mungu, Bible Church International tumeshawasili hapo Uyole Mbeya mjini, na mahali hapa ndio mahali ambapo Baba Askofu na timu yake watakuwepo mahali hapa ili kuendelea na shughuli za ziara. Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia. Kama unavyoona, Bishop wa jimbo la Mbeya mjini yuko hapa kwa ajili ya mapokezi ya ugeni mkubwa wa askofu mkuu wa huduma ya Bible Church International, International Mountain of Change. Namna hiyo ndio tumeingia mahali hapa Uyole, jiji la Mbeya, kwa ajili ya kuendelea na semina na mambo mengine. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Ona mwanahabari yule yuko na mabegi yake namna hiyo. Makamu askofu anahakikisha mabegi ya baba askofu yanaenda mahali ambapo panatakiwa kukaa, na bishop wa jimbo la Mbeya Pastor Jacqueline Temba kama unavyomuona akipeleka mabegi haya mahali ambapo baba atakwenda kupumzika.
Shalom, shalom. Popote unaposikia sauti hii, ni msafara wa kumpokea Bishop Amos kutoka Iringa.
Haya, twende mbele, twende mbele. Chap, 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 chap.
Ni semina inayoendelea katika viunga vya Bible Church International Mountain of Change, mtaa wa Iwangala Mpakani. Popote unaposikia sauti hii, tunakaribisha karibu sana kwenye semina yetu. Ni semina ya neno la Mungu na kufunguliwa kwa watu wote. Ni semina ya kila dini na kila kabila, haichagui dini ya mtu wala kabila ya mtu. Mtu wa dini yoyote na kabila yoyote wanakaribishwa katika viunga vyetu vya kanisa la Bible Church International Mountain of Change. Tunaelekea sasa katika viunga vya Bible Church International Mountain of Change Mbeya Iwangala Mpakani.
Libarikiwe sana. Amina. Amina. Hongereni kwa kazi ya Bwana.
Amina.
Amina. Tunawapenda sana.
Amina, tunawapenda.
Amina. Sasa nadhani mlikuwa mnasubiri jambo lenu kwa hamu sana. Amina.
Amina.
Lakini kwa neema ya Mungu tumezunguka kote, leo tumewafikia Mbeya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Na baba yenu ameshafika kama mnavyoona hapa, amekuja na ndinga mpya. Sasa kipekee ni nafasi ya kushukuru sana kwa sababu mwaka jana alikuja na kale kagari kingine. Angalia ndinga mpya. Mungu anaendelea kututendea makubwa, hajawahi kutuacha, hajawahi kutupungukia. Nadhani kwa mwaka huu tuona tumekuja na hii mwakani tunakuja na ndinga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa heshima kubwa nitamshusha baba yenu Askofu Amos Origo Ponela akiwa ni mwasisi wa huduma hii. Wakati namshusha, naomba vigelegele shangwe wakati anawapa mikono. Amen. Amina.
Asante. Mungu awabariki sana. Asante. Asante sana. Yesu awabariki sana. Mungu akubariki. Barikiwa na Bwana sana. Yesu awabariki sana. Yesu akubariki sana. Watoto wazuri, Mungu awabariki.
Sana.
Yesu awabariki.
Yesu awabariki.
Barikiwa sana. Mungu akubariki sana.
Yesu awabariki.
Mungu awabariki sana.
Yesu awabariki sana.
Asanteni kwa upendo. Asanteni sana mkutano.
Yesu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Barikiwe na Mungu akumbuke, mbarikiwe. Yesu Kristo akumbuke, barikiwa. Yesu Kristo akumbuke sana. Yesu Kristo akumbuke, mbarikiwe kwa kazi njema, na Yesu Kristo awakumbuke sana sana. Amina, barikiwa sana. Yesu akukumbuke kwa kazi njema.
Tenda wema, tenda wema, tenda wema, tenda wema. Usilipe ubaya. Eleza ni mwanecho, eleza ni mwanekaya, eleza ni mwanembeya. Mimi ni Msafwa.
Amen. Napenda sana kwa sababu mmechangamka sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa msikimbilie nyuma, mimi nataka niwaone mbele huko. Nataka niwaone mbele, ndio furaha yangu. Tuonane uso kwa uso. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuonane uso kwa uso. Hakikisha hujaacha kiti chochote ambacho hakina mtu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata watoto hao mnawapandisha viti vya mbele kwa
Mbeya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena watu wa Mbeya. Hebu tupungiane mikono namna ile. Mmekuwa watu wa baraka sana. Haleluya. Binafsi nimefurahishwa sana mapokezi hapa Mbeya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Imekuwa nzuri ya baraka. Watu mmekuwa na furaha. Hii inaonyesha mlikuwa na shauku ya kuniona. Mjipigie makofi makubwa kwa ajili ya hilo. Na kwa kuwa mmenipokea kwa furaha, mmenipokea kwa bashasha, acha Mungu ninayemtumikia akawabariki na kuwaongeza. Mkastawi kwenye maisha yenu, msibaki kama jinsi mlivyokuwa. Nachowaahidi tu katika siku hizi mbili ambazo nitakuwepo hapa, Mungu atafanya miujiza ya kupita kawaida. Kuna mambo makubwa Mungu atayafanya. Nataka niwaambie watu wa Mbeya, hii sio ya kukosa na hamtajutia kabisa kuwepo hapa. Ardhi hii imejua ya kwamba Mungu yuko hapa. Anga linajua ya kwamba Mungu yuko hapa. Nataka nikwambie hata wachawi wa Uyole na Mbeya kwa ujumla watanyamaza kimya kwa kipindi ambacho mimi niko hapa. Nataka nikwambie kuzimu itataharuki, wachawi watanyamaza kimya, mapepo yatanyamaza kimya, magonjwa yataondoka kwa watu, umasikini utawaachia watu. Na kwa kuwa mmenipokea, acha Mungu wangu akawabariki, mkabarikiwe na kustawi na kustawi na kustawi tena. Mungu awabariki sana, asanteni. Amen. Amen. Amen.
Amen. Amina. Unaweza kumshangilia tena Bwana kwa makofi ya shangwe.